Baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Baringo wamepinga vikali mipango ya kufutilia mbali shilingi bilioni 4.9 za mpango wa lishe shuleni kwenye bajeti ya mwaka huu. Kwa mujibu wa viongozi hao, mpango huo unategemewa na wanafunzi wengi katika maeneo kame na kuondolewa kwake kutaathiri masomo yao. Safin Achieng' Auma anaangazia athari za uamuzi huo kwa wanafunzi katika maeneo kame.
Asubuhi katika boma la Roda Lemeiguran na mmewe Loris Lemeiguran katika eneo bunge la Baringo Kusini, pilka pilka za siku zishaanza. Roda anapasha moto kiporo akimtayarisha mwanao mmoja kwenda shuleni, wanawe wengine wakitazama wasijue wanachokula kama staftahi. Familia hii ina watoto wanane ambao hutegemea chakula wanachopata shuleni kukidhi mahitaji ya tumbo.
Sisi area hii hatuwezi pika mchana. Watoto sasa wanategemea hiyo chakula, ni jioni tu peke yake ndio wanakula nyumbani. Lakini wakati ya weekend huwa tunakimbia kimbia tu ndio wakule.
Kwa hii chakula ya shule anasaidia watoto kwa sababu saa 6 watoto wanakula, hawezi kuja nyumbani.
Taarifa kuhusu mipango ya kufutilia mbali shilingi bilioni 4.9 za mpango wa lishe shuleni umewapa huzuni.
Wezi soma kama anasikia njaa sasa, hata mwalimu akiambia kitu hata sikia, anafikiria tu vile sijui nitafanya nini, ama nataka iwe jioni haraka ndio niende niangalie ile kitu iko nyumbani. Mengine hata nyumbani apike jioni apate kidogo ama akuje akose.
Kulingana na idara ya elimu katika kaunti ndogo ya Baringo Kusini, idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 19,000 hadi 46,000 kwa muda wa miaka 4 na idadi ya shule kuongezeka maradufu tangu serikali ianzishe mpango wa kuwapa wanafunzi chakula cha mchana shuleni.
4 years ago, we had only 24 secondary schools. They have increased by 10 in the last 3 years. And primary schools were only 109 4 years ago. They have increased by 20, by actually 21.
Ukiondoa hapo kwa shule, mwanafunzi afike nyumbani hakuna chochote. Hata asubuhi ataamuka, hata hawezi amuka. Hiyo idadi ya wanafunzi itaenda chini kabisa, kwa sababu watu wataamua kutoka na kufanya mambo mengine.
Akizungumza mbele ya kamati ya elimu bungeni siku chache zilizopita, katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang alipinga hatua hiyo, akiwataka wabunge waingilie kati na kutetea fedha za chakula cha wanafunzi.
The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children.
Na huku wabunge wakitafuta kutatua kitendawili hiki, hatma ya zaidi ya wanafunzi milioni 4.5 ambao kwa sasa wanategemea mpango huo haijulikani. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.